Bao pekee ambalo umelifunga wewe limepeleka pointi 3 katika timu yenu ya JKT. Kwa namna gani yale ambayo mliyazungumza wakati mchezo ulipoisha na Coast leo mmekuja kuyafanyia kazi na yakawapa matokeo?
Tuliangalia game za Simba ni kama mbili kwanza, maana zilichezwa zote usiku. Kwa hiyo tulipata bahati ya kuziona na mwalimu alifanyia kazi hivyo mazoezini na akatuambia kwamba tuwe makini kwa sababu tumeona Simba wanafunga magoli mengine hayaeleweki, offside sio offside. Kwa hiyo mwalimu akatuambia sisi cha mwisho ambacho kitaamua kama hii ni offside, hii ni kona, hii nini ni firimbi. Kwa hiyo sisi tumekuja ni kucheza yani mwisho firimbi.
Mlitazama mkiwa uwanjani ama katika CD zile replay mara mbili mbili?
Tumeangalia mechi kwenye TV. Huwa tunakaa wote kambini sehemu moja tunaangalia kwenye TV.
Mbali na hayo magoli ambayo hayaeleweki mmesema, kwa namna gani mlibaini udhaifu wa Simba na kuweza kutumia makosa yao?
Tuliangalia kwanza mabeki wao ni watu ambao wanafanya mistake sana.
Nani na nani?
Mabeki wao karibu wote wanafanya mistake. Mistake nyingi yani wanakuwa wanafanya. Kwa hiyo sisi tulichoangalia zaidi yani kuja kupush ili mradi tuweze kupata matokeo. Sababu ujue unapokuja kucheza na Simba sio timu ndogo, ni timu kubwa. Kwa hiyo lazima uangalie mazuri yao na ucheze kwa mipango. Yaani sisi tumekuja na mipango. Tuna game plan yetu ambayo tumekuja nayo, tunajilinda lakini na sisi tunashambulia.
Mbali na kudefense na kuattack, approach gani ambayo Mwalimu Malale aliwaelekeza kuweza kuwawin Simba?
Baris.
Baris ya.
Alituambia kikubwa zaidi ni midfield wao. Unajua Simba ni midfield. Ukiwaachia nafasi ya kupossess wana uwezo wa kuadhibu muda wote. Kwa hiyo tulichofanya sisi game plan yetu, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa
Samani, dogo sogea.
anazuia mipango yote ya namba sita wao wasiweze kufanya mipango yote, sababu hiyo ndo anaanzisha mashambulizi.
Uliwapa shida sana mabeki wa Simba. Kwa namna gani ulikuwa unajua mimi nikipita hapa penetration zitakuja hivi, pasi zitapita hivi, na kwa bahati nzuri ukaweza kufunga goli dakika 25, dakika za mwanzoni kipindi cha kwanza.
Kwanza namshukuru Mungu kwanza. Cha kwanza namshukuru Mungu. Cha pili niliweka nadhiri kwamba leo lazima niwafunge.
Kweli.
Mpaka naenda uwanjani nasema leo lazima niwafunge.
Kitu gani ambacho ulikisema sasa baada ya goli nitafanya kitu fulani, ama hiyo nadhiri inafuatiwa na kitu gani?
Refa kwanza alituchanganya, unajua alikuwa anamuuliza linesman goli. Ndio maana tukashindwa kufanya kitu chochote. Refa mwenyewe alichanganya kwa sababu refa naona anamuuliza linesman goli. Ndio maana mimi mwenyewe ngabaki nimedua namwangalia refa. Na maana refa alikuwa sio hajaona au vipi wakati mpira uko kwenye nyavu. Kamfuata linesman anamuuliza goli mpaka tumeshindwa kushangilia.
Endapo utata huu ungetokea ungekataa tuseme, na ingekuwa inajumuisha ule mrundikano wa maamuzi ambayo si sahihi, kwa namna gani haya masuala yanajirudia na nyie kama wachezaji yanawaathiri vipi?
Mimi nafikiri marefa wetu, yani ninavyofikiri mimi kwa uelewa wangu mdogo, marefa wetu huenda wakawa wana uwezo wa kuchezesha. Wana uwezo mkubwa sana wa kuchezesha, lakini mpaka labda wawekwe vikao kama hivyo, labda itokee situation kama vile mfululizo mpaka waziri ameingilia. Unaona sasa hivi watu naona refa alikuwa sahihi, na huyu refa mimi toka tunafanya warm up, kuna mwenzangu mmoja nilimwambia kwamba namuona huyu refa aliokuwa wakati ni mtu ambaye yuko makini sana. Yaani mtu makini, mechi nyingi mimi namfuatilia. Ni mdogo lakini ni mtu makini. Yaani anaweza kuchezesha mpira hata wa vurugu. Yaani mpira ambao umevurugika yeye anaweza kuchezesha.
Na hili goli unalidedicate vipi?
Nimefurahi kwa sababu kuna watu wengi sana ambao walitegemea hivyo. Kuna mtu aliniambia amenunulia kiwanja kwa ajili ya goli, ananiambia nakununulia kiwanja leo kifunga.
Dar es Salaam mama
Yuko mkoani, yuko Moshi.
kwa mzee baba mwenye kiwanja.
Aliniahidi tu lakini sijui. Yeye ameniambia, amenipigia simu akaniambia leo nakununulia kiwanja ukiweka.
Eka ngapi? Eka ngapi?
Hajaniambia, ila akaniambia tu hivyo.
Wewe unaenda kuchukua hati yako.
Sijajua kama ni kweli.
Asante wala.
Hamna no.